Tunawashukuru sana. Mimi naitwa Joseph John Luzegama, ndiye mwanzilishi wa hii huduma ya kusaidia wahitaji. Nafanya huduma ya watoto na pia nafanya huduma ya wajane. Kwa hiyo mimi nimeanza kulea watoto toka mwaka 2017 mwezi wa 8 tarehe 4, siku ya Ijumaa ndo nimeanza rasmi kulea watoto. Namshukuru Mungu mpaka sasa na watoto 40, watoto wa kike wakiwa 11, wa kiume wakiwa 29. Katika yote namshukuru Mungu kwa neema, uwepo, baraka, jinsi Mungu anavyotushika mkono kila siku leo. Kufanya huduma ya kusaidia wahitaji ni huduma tight sana. Lazima uwe na wito, lazima uguswe, kwa sababu unakuwa na familia mbalimbali, kabila mbalimbali. Sio aulea watoto wako, unalea watoto wa wenzako. Umeona? Kwa hiyo kama unalea familia zingine, kwa kila mtoto anakuja na tabia zake. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa sasa upambane kutengeneza hizo tabia angalau kwa sehemu ziweze yaani kwa sehemu uzishape. Umeona? Lakini wengine wanaweza kubadilika, lakini wengine ni ngumu kubadilika. Umeona? Kwa zaidi yote ni kutuombea Mungu, Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kutusimamia, atulinde, atupe afya, atupe amani ya moyo. Amen. Sisi katika huduma yetu haina wafadhili. Mfadhili ni wewe ambaye umekuja leo siku ya hapa. Kwanza pia napenda kumshukuru Mungu kwa yule mtu ambaye alipata wazo la kukanyaga mahali hapa. Tumpigie makofi matatu. Kwa sababu Mungu ndiye aliyemtumia akaguswa yeye kwanza, akawashirikisha na wenzake, na wenzake wakaguswa nao pia, wakaungana kwa pamoja wakaja hapa. Mungu awabariki. Maisha ya hapa yanategemea sadaka. Umeona? Kila kitu tunachokiona hapa watu wamejitoa kusaidia huduma ili iweze kusonga mbele. Umeona? Tuna matarajio makubwa, tunatamani huduma yetu angalau kwa 50 kwa 50, asilimia 50 iweze kujitegemea. Umeona? Kadri huduma inavyozidi kukua, tunatamani tupunguze angalau utegemezi. Umeona? Kwa sehemu. Kwa sababu gharama za matumizi hapa ni ziko juu, lakini kwa sehemu tunatamani tupunguze matumizi kupitia miradi yetu. Tunatamani tufuge, kwa sababu hata kwenye masuala ya kufuga napo ni changamoto nimegundua, lazima tumalize fence, tuweke geti, umeona, ili tuweze kuwa na uhuru mpana wa kufuga, ili tusiwe kero kwa majirani zetu kulalamika mara kwa mara. Umeona? Kwa hiyo kama awali yote kama nilivyosema, kutuombea Mungu, Mungu aweze kutubariki na kutusaidia na kutushika mkono. Amen. Asante.
Bwana asifiwe. Sisi tunapenda kutoa neno la shukrani kwamba mbarikiwe na Mungu, na Mungu aongezee pale alipopunguza, na Mungu asiwapungukie na kitu chochote. Mungu atawabariki na Mungu atawapigania katika maisha yenu. Kwa hapa tunaishi vizuri na tunaishi kwa nini? Tunaishi vizuri na tunaishi kwa amani. Changamoto zipo nyingi, lakini kuna changamoto kubwa ni geti. Mungu awabariki na yule ambaye anataka kutoa sadaka mahali hapa, Mungu atambariki. Amina.